Habari hii inatokea mkoani Arusha. Anaripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Viongozi wa dini mkoa wa Arusha wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassani kwa kuondoa zuio la kufanyika kwa mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa, lakini pia kuonyesha nia yake ya dhati ya kuhuisha mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya. Hayo yamezungumzwa na viongozi hao walipozungumza na vyombo vya habari mapema leo jijini Arusha.
Tunaunga mkono hatua hii ya Mheshimiwa Rais kuruhusu mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. B. Kukwamua mchakato wa katiba mpya. Katika kipindi cha uongozi wa awamu ya nne ya nchi yetu, serikali ilianzisha mchakato wa kupata katiba mpya na rais wa wakati huo aliunda tume kwa ajili ya mchakato huo. Tume hii ilifanya kazi nzuri ya kukusanya maoni ya wananchi, lakini mchakato huo haukufikia mwisho wake. Pia tumefurahi kusikia kwamba Watanzania wote na wadau wa sekta zote watahusishwa. Tunaomba jambo hili lifanywe mapema na kuwe na tume huru ya uchaguzi. Aidha, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutoa uhuru wa vyombo vya habari nchini. Hii ni muhimu kwani upo uhusiano mkubwa kati ya uhuru wa vyombo vya habari na maendeleo ya taifa lolote lile kiuchumi, kijamii, tamaduni na kidemokrasia. Tulishuhudia Mheshimiwa Rais alipoahidi kuvifungua vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungiwa na kweli tukaona vimefunguliwa. Rai yetu, kwa kuwa huu ni mwaka mpya, basi uwe ni mwanzo mpya. Tufunge ukurasa uliopita kama taifa na tufungue ukurasa mpya. Tujisahihishe pale tulipokosea na kusamehe waliokosa. Tumepewa mwaka huu kwa neema, hivyo tuutumie vizuri kama taifa. B. Tunatoa wito kwamba uhuru uliotolewa utumike kwa mujibu wa sheria, staha na kwa kuzingatia utamaduni wa Mtanzania. Aidha, vyombo vya dola vitende haki sawa kwa wote. Vyombo vya habari visinunulike na waliopewa uhuru wautumie kwa manufaa ya kujenga wengine na taifa kwa ujumla. Aidha, tunasihi viongozi wote watumie maneno ya staha na heshima, kwamba wajue namna ya kusema maneno kwa manufaa ya taifa letu. C. Tunatoa rai kwa rais kuendeleza juhudi za kuzuia na kupambana na rushwa na madawa ya kulevya. D. Tunatoa rai kwa serikali kumtazama mtoto wa kiume ambaye amebaguliwa, ametengwa na kukandamizwa. Hivi sasa mtoto wa kiume hasemwi habari zake. Hii imeleta athari hasi kwa mtoto wa kiume ambaye hata awapo shuleni hana ujasiri wa kutosha hata wa kujieleza. Mtoto wa kiume na wa kike wote watendewe haki sawa mbele ya jamii na taifa. E. Tunasisitiza kwamba serikali iendelee kuona umuhimu wa kuwepo kwa maadili kuanzia ngazi ya familia. Tamaduni za magharibi au magharibi zisihusishwe katika taifa letu. Tunakataa masuala ya ushoga na usagaji. F. Mitaala ya elimu yetu isifanyiwe mabadiliko ya mara kwa mara, na ikitokea inafanyiwa basi wadau wote wahusishwe. G.
Tunatoa wito kwa watoa huduma wawe na utu na uzalendo pasipo kumwongezea maumivu mwananchi. Mwisho, tunamwombea rais wetu ili Mungu amjalie afya njema na hekima katika kuliongoza taifa letu. Aidha, tunaendelea kuliombea taifa letu. Mungu aendelee kulibariki, dumishe amani na upendo miongoni mwa Watanzania.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.